Mheshimiwa mgeni rasmi, ni furaha iliyoje kuwa nawe leo katika eneo hili la Nyamongo ambapo ndipo kuna mgodi wetu wa North Mara. Tunashukuru sana kwa ujio wako kwenye hafla hii. Mgodi wa dhahabu North Mara ulianza mwaka 2002 na ni wa pili kwa migodi mikubwa ya dhahabu Tanzania wenye uwezo wa kuzalisha takribani wakia 300,000 kwa mwaka. Katika nchi yetu mgodi huu ni mdau mkubwa wa maendeleo, si tu kwa jamii ya Tarime bali kwa Tanzania nzima. Kama mdau muhimu, kampuni yetu pia imeweka kipaumbele muhimu sana kwenye masuala ya jinsia na kuinua nafasi ya mwanamke katika jamii. Tukianzia ndani ya kampuni yetu, ingawa sekta yetu imeonekana kutawaliwa zaidi na jinsia ya kiume, kama kampuni tuliweka mikakati ya kuhakikisha kuwa wanawake wanapewa kipaumbele katika ajira na fursa mbalimbali. Hadi sasa mgodi wetu kwa kampuni mama pamoja na wakandarasi tuna jumla ya wafanyakazi 3613 ambao kati ya hao 461 sawa na asilimia 12.8 ni wanawake, na hili ni ongezeko la takribani ya asilimia 4.8 kwa kipindi cha miaka 3. Lakini pia tumeboresha mazingira ya wanawake kuweza kutimiza haki zao za uzazi. Tuna fungu la uzazi, lakini pia tuna nyumba maalum kwa ajili ya wanawake waliojifungua. Lengo ni kuondoa vikwazo vyote ili kuvutia wanawake wengi zaidi kujiunga na sekta hii. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, zaidi ya hayo tuna taratibu na miongozo mbalimbali za kuzuia ukatili wa kijinsia. Tuna taratibu za kutoa taarifa na kupata msaada wakati wote, na pia tunatekeleza programu mbalimbali za kukuza usawa wa kijinsia. Kwenye jamii tumetekeleza miradi mingi inayochangia sekta za elimu, afya, maji, miundombinu, uchumi na kadhalika. Miradi kama ujenzi wa wodi za kina mama na watoto, mabweni ya wanafunzi wa kike na uboreshaji wa miundombinu unasaidia moja kwa moja kukuza usawa wa kijinsia. Kupitia miradi ya uwajibikaji kwa jamii maarufu kama CSR, kuanzia mwaka 2020 hadi sasa mgodi wa dhahabu wa North Mara umewekeza katika miradi 253 yenye jumla ya gharama ya shilingi bilioni 22. Naomba pia nikupe taarifa kwamba tarehe 29 mwezi wa Novemba mwaka 2024 tulipokea tuzo saba kutoka Chama cha Waajiri Tanzania, ikiwemo tuzo ya CSR, yaani ya uwajibikaji kwenye jamii,
Makofi kwa mgodi kwa tuzo saba na zingine mnaziona pale.
ambayo tumeshinda kwa miaka 2 mfululizo. Hii inaonyesha kwamba tumeendelea kusimamia dhamira yetu ya uwajibikaji kwenye jamii. Zaidi ya CSR, mgodi unatoa mirahaba kwa watu binafsi na vijiji vitano ambao walikuwa na miliki katika maeneo ya shimo la Nyabigena. Malipo ya jumla hadi sasa kwa vile vijiji vitano tangu uzalishaji ulipoanza Aprili 2023 hadi Septemba 2024 ni shilingi bilioni 4 milioni 471 laki 8 na 64 na 267 fedha za Kitanzania. Kati ya hizo jumla ya shilingi bilioni 2 laki 1 na milioni 106 laki 2 na 7 na 460. Tutakuomba Mheshimiwa Waziri katika hafla hii wakabidhi mfano wa hundi viongozi wa vijiji vitano ambavyo ni Kewanja, Nyamwaga, Genkuru, Kerende na Nyangoto.
Makofi kwa mgodi tafadhali.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kushirikiana na kampuni ya Taifa Gas ambao pia ni wadau wetu hapa mgodini kupitia kampuni ya Taifa Mining, tumefanya jambo la kumtua mama kuni kichwani, kumpunguzia adha ya kutembea umbali mrefu kutafuta kuni na kumwepusha na athari za matumizi ya nishati isiyo salama. Tumetoa mafunzo ya matumizi ya nishati safi na tunatoa majiko 222 ya gesi kwa baadhi ya wanawake kutoka katika vijiji 11 vinavyozunguka mgodi.
Kina mama siwasikii.
Tutakuomba pia Mheshimiwa Waziri wakabidhi baadhi yao majiko mapya leo. Kwa kumalizia, nikushukuru sana kwa kufika hapa na kushiriki pamoja nasi. Asante kwa kunisikiliza.
Makofi kwa meneja wa mgodi tafadhali. Asante sana meneja mgodi North Mara, ndugu yetu Apolinari Rafael Liambiko. Mheshimiwa mgeni rasmi, tukiwa tunafanya tafakuri ya haya yaliyopita, tupate burudani kidogo ya wimbo unaohusu ukatili unaohanikiza siku ya leo kutoka kwa mkaguzi wa polisi kutoka kule mkoa wa Simiyu ambaye anatarajia kupata tuzo, ndugu yetu Chief Peter. Chief Peter, tafadhali tupate burudani kwa dakika chache. Chief Peter.
Chief Peter kutoka.